Niambia kafundishe kuhusu mtazamo. Na nikaamini kwamba si ujumbe mwepesi ambao ningepanga kufundisha, lakini kwa kuwa Mungu huwa ananielekeza, akaniambia peleka tu hii. Nataka watu wawe na mtazamo tofauti na dunia inavyoona, wawe na mtazamo tofauti na nchi inavyoona, wawe na mtazamo tofauti na serikali inavyoona, lakini ndani yao wanaoniamini wanaona nini?
Amen. Amina, amina. Kabisa. Yes.
What do you see?
Unaona nini?
Usipokuwa na kitu cha tofauti unachokiona, unachokiomba hautakipata.
Ndio. Kabisa.
Siku zote mtu anatoa kile alichonacho, na mtu huwa anaomba anachokiona.
Ndio. Kabisa.
Hajaona kitu kwako alafu anaomba, anajuaje kama kipo au hakipo? Mtazamo wetu. Amen.
Amen.
Mtazamo wetu. Please, wakati mnarudi kwenye utulivu, ndipo nikawa najaribu kuona kwenye kitabu fulani cha Wafalme wa Kwanza ile sura ya 18 kuanzia mstari wa 41.
Ndio.
Lakini katika kufuatilia kwangu nikaona mtazamo wa kinabii au wa kiimani ni tofauti na mtazamo wa dunia.
Ndio. Kabisa.
Dunia leo inaona maafa. Dunia inaweza ikaona umaskini.
Kabisa.
Dunia ikaona msaada.
Naam.
Lakini Mungu anachokiona kwako si kama hicho ambacho dunia inaona.
Ndio. Amen. Amen.
Kwenye kampuni yako ndogo, kwenye shirika lako dogo, kwenye nyumba yako ndogo, Mungu anataka uwe na mtazamo mwingine, uone kitu kingine tofauti na kinachokuzunguka.
Ndio.
Ukianza kukiona kile, hicho ndicho tutakachokiomba kije kwako.
Amina, amina.
Kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18, Nabii Eliya alikuwa anamwambia Ahabu, anajaribu kumwambia, amemwambia mtumishi wake kwamba rudi angalia kwanza, kwa sababu nchi ina ukame, alafu vile vile kuna njaa kubwa, na watu kweli wanakufa kwa sababu ya njaa.
Naam. Naam. Kabisa.
Watu wanakufa kwa sababu ya madaraka, watu wanakufa kwa sababu ya tamaa.
Kabisa.
Lakini wewe nabii unaona nini? Wewe mtume unaona nini? Wakati mitandao yote imekusanyika ina lugha tofauti, wakati watumishi ambao wanaaminika wakienda mahali wanaona tofauti, sisi tunaona nini?
Ndio. Kabisa.
Leo Jesus Power tutatoa mtazamo wetu katika taifa hili na katika maisha ya watu wa Mungu hawa.
Naam. Amina, amina. Yes. Kabisa.
Tutatoa mtazamo wetu utakaokuwa umebeba unabii mkubwa ndani wa kicheko na furaha ya kila mmoja aliyekanyaga hapa.
Amen. Amina, amina.
Biblia inasema, hebu nianzie hapo kwenye 41.
41. Naye Eliya akamwambia Ahabu,
Naye Eliya akamwambia Ahabu, ndiyo,
akamwambia, haya, inuka ule unywe.
haya inuka ule na kunywa, wakati wa mateso na maumivu.
Kabisa. Naam, kwani pana sauti ya mvua tele.
Ehe. Kwani anasema mimi naona pamoja na ukame wa miaka yote, lakini naona kuna sauti kinabii ya utajiri wa watu fulani waliokuwa wamekataliwa.
Ndiyo, ndiyo. Kabisa. Amina, amina.
Ninaona utajiri wa watu fulani waliokuwa wakubariki.
Kabisa.
Pana utajiri wa mvua tele, wakati mvua haina dalili, wakati maisha hayana mlango wa kutokea.
Mvua tele. Ndiyo. Kabisa.
Lakini kuna kitu Jumapili ya leo tunakiona tarehe 9, tunakiona tarehe 10, tunakiona tarehe 11.
Naam. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Hata watu wengine hawajakiona.
Kabisa.
Wengine wanafikiri ni fujo, wengine wanafikiri ni maafa, lakini sisi tunaona neema na taifa kuinuliwa.
Ndiyo. Vyovyote. Neema. Amina, amina. Hallelujah.
Sema haleluya.
Amen.
Anasema
Haya, inuka ule unywe.
inuka Ahabu ule na unywe. Ehe.
Kwani pana sauti ya mvua tele.
Asante. Ehe.
Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa, naye Eliya akapanda juu.
Ahabu akainuka ili ale na kunywa. Eliya sasa nabii akawa na mtazamo tofauti, akapanda juu.
Kabisa.
mpaka kilele cha Karmeli.
Mpaka kilele cha Karmeli.
Naam. Akasujudu kifudifudi.
Alafu akasujudu kama nabii kifudifudi.
Naam. Akainama uso mpaka magotini.
Akainama uso mpaka magotini.
Ndiyo, ndiyo. Akamwambia mtumishi wake,
Akamwambia shemasi wake,
naam, kwea sasa.
nenda sasa we utoke hapa kwenye kilele cha mlima huu. Akiwa yeye ameinama tayari kwenye mtazamo wake ameona kitu tofauti.
Ndiyo, ndiyo. Kabisa.
Sasa anamwambia utoke hapa uende mbele, ushuke huko chini mjini, mahali ambapo hapana dalili zozote.
Ehe. Ehe. Ndiyo, ndiyo. Kabisa. Ndiyo, ndiyo.
Mimi nimekwisha iona dalili.
Amina.
Anamwambia nenda huko chini, alafu ukawaeleze, ukaangalie kwamba nini kinatokea.
Kabisa. Naam. Anamwambia kwea sasa, utazame upande wa bahari.
Ukatazame upande wa bahari.
Naye akakwea akatazama na kusema
Naye akaenda akatazama na kusema,
hakuna kitu
yani hakuona chochote.
kabisa.
Ndio maana nikasema unaona nini?
Akasema yes.
Unaweza ukawa siku zote wewe unaonaga magonjwa tu, unaona maumivu tu, unaona mateso, unaona unachokiona.
Ndio. Ndio.
Methali 23 anazungumza, tutakuja hapo, twende tumalize.
Yes. Akasema hakuna kitu.
Hakuna kitu.
Naye akanena
Mtumishi wake anarudisha taarifa, anasema uliko nituma hakuna kitu.
hakuna kitu. Naye akanena, enenda tena mara saba.
Naye akanena rudi kule tena mpaka mara saba.
Mara saba.
Sasa sikia baraa hiyo.
Naam.
Akaenda tena mara ya pili, alirudisha jibu hilo hilo, hajaona kitu.
Ndio. Kabisa.
Akamwambia nenda tena.
Ndio.
Biblia imepunguzwa.
Kabisa.
Akaenda mara ya tatu, akarudi na jibu hilo hilo, hajaona kitu.
Nyingine. Yes.
Lakini nabii yuko kilele cha Karmeli, ameinama, amesujudu, kuna kitu anakiona.
Kabisa. Pale pale magotini kabisa.
Huyu anayeenda na kurudi kwenye uhalisia, anarudi hajaona kitu.
Ndio.
Hao wanaopita pale kwa majirani hawajaona hata parking ikiwepo, wanakwenda wanarudi, hawajaona hata nyumba ikibadilishwa, wanakwenda wanarudi.
Chochote. Ndio. Chochote. Ndio. Hakuna kitu. Ndio.
Lakini nabii ameshaona nyumba ya kifahari pale palipojengwa chumba na sebule.
Tayari. Tayari.
Anasema rudi tena. Akaenda mara ya nne, hakuona tena kitu.
Mara saba. Ndio.
Akaenda mara ya tano, hakuona tena kitu.
Ndio. Kabisa.
Akaenda mara ya sita, nafikiri kwenye akili zangu, akachoka akasema sasa ninatumika pasipo majibu.
Ehe. Ndio. Ndio. Kabisa.
Huyu mtumishi wa Bwana ananisumbua bila sababu, hakuna dalili zozote.
Kabisa. Ndio.
Akamwambia nenda tena mara ya saba.
Tena.
Alipokwenda mara ya saba, akasema pale baharini, pale palipokuwa patoi mazao, pale palipokuwa pafanikiwi, pale palipokuwa pana mvua, sasa ninaona wingu zito, ninaona wingu zito pale walipokuwa wamezuia kwamba ugonjwa huu hauponi, ninaona wingu zito.
Naam. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Yes. Ndio, ndio. Oh, hallelujah. Kabisa. Ndio, ndio. Eti. Amina.
Haleluya.
Amen.
Ninaona wingu zito tena limetanda giza.
Amina, amina.
Maana yake hilo wingu lililotanda giza lina kitu ambacho kilifichwa awamu sita, kilikuwa hakijaonekana kwa awamu zote sita, kilikuwa hakijaonekana.
Kabisa. Ehe. Ndio, ndio. Ehe. Sawa. Kabisa. Ndio. Bado.
Umekuja mwaka wa kwanza hujapata jawabu lako.
Sawa. Kabisa.
Umekuja mwaka wa pili hujapata jawabu lako.
Ndio. Kabisa.
Umekuja mwaka wa tatu haujapata hiyo kazi, haujapata hiyo ndoa.
Ehe. Kabisa. Kabisa.
Umekuja mwaka wa nne haujapata hicho ulichotaka, hata huo mtaji haujapata.
Yote. Ndio, ndio. Sawa.
Wanahesabiwa wengine, wanapewa wengine, na wewe umekuwa mwaminifu.
Sawa. Sawa. Sawa.
Umekwenda tena mara ya tano haujapata chochote.
Naam. Kabisa.
Ule mwaka wa tano unakuvunja moyo, unasema mahali hapa hapana upako tena, mahali hapa hapana watumishi tena, mahali hapa wanatiana moyo wenyewe kwa wenyewe.
Watano. Ndio. Hey. Inatosha. Ndio. Kabisa. Ndio. Ndio.
Hiyo ni mara ya tano, lakini Biblia inasema akamwambia nenda tena mara ya sita.
Ya tano. Ehe. Nenda tena. Ndio.
Anachokiona nabii sicho unachokiona kwa elimu yako.
Naam. Kabisa.
Anachokiona nabii sipo unachokiona kwa karama yako.
Ndio. Kabisa.
Anachokiona nabii, kwa nini hajashuka mlimani?
Ndio. Ndio.
Ameambiwa mara ya kwanza hakuna kitu, ameambiwa mara ya pili hakuna kitu.
Hakuna.
Kwa nini hajainua magoti yake Karmeli?
Hakuna. Ndio, ndio.
Kwa nini hajainua kichwa chake? Lakini bado Anasikia kwamba huyu mtu ni kipofu, ninachomtuma kukiona hakioni.
Naam. Ndio. Haoni.
Lakini Mungu anasemaje?
Ndio.
Mungu anasema hapo kuna utajiri tele, hata kama leo ni maskini wa kutupa, na wengine wamekupa na majina, na unazidi kwenda kanisani, ukipita na Biblia wanasema anajifanya mpendwa, na ndugu wengine wamekuweka mbali, na wengine hawakusalimii tena, na wengine wanakutishia maisha, lakini kila ukienda hakuna kitu.
Kabisa. Vyovyote. Vyovyote. Ndio. Ndio. Kabisa. Ndio. Kabisa. Vyovyote. Na yanasemaje?
Maandiko yananiambia kwamba akaenda mara ya sita, na penye akarudi amechoka, akamwambia nilisema mara saba.
Ya sita. Bora. Mara saba.
Akaenda mara ya saba, akaleta ujumbe wa ajabu ambao haukuwepo kijijini, haukuwepo kwenye taifa, haukuwepo kwenye nchi.
Bora. Yes. Amina. Kabisa kabisa. Ndio.
Wasomi wote walikuwa hawajajua, wanasayansi hawakujua, mataifa yote hayakujua.
Kabisa. Hawakujua. Hawakujua.
Mara ile ya saba ujumbe umekuja mwingine tofauti na maisha yao.
Ile ya saba. Ndio. Kabisa kabisa.
Ujumbe umekuja mwingine tofauti na maisha yao.
Naam. Kabisa.
Amekwenda mara ya saba, hajaona tena chochote.
Ya saba.
Anarudi mara ya sita, hajaona tena chochote. Maandiko yanasema kwamba akarudi naye sasa, haisemi amechoka, lakini katika ufunuo ninaona alichoka.
Yanasemaje? Ndio. Amechoka.
Mwanadamu yoyote anaona amechoka, mwanadamu yoyote anaona amechoka.
Yes.
Hata wewe umechoka, pengine haujaelewa.
Naam. Ndio.
Nataka nikueleze kama mtume na kama nabii wa bara hili niliyejenga kwenye kilima hiki, wakati wanaona vita, wakati wanaona fujo, wakati wanaona umaskini, wakati wanaona kukatalia ndani, mimi ninaona maisha yako yaliyo bora kuliko ya sasa.
Yes. Wa Bwana. Naam. Ndio. Amina.
Nasema akaenda mara ya sita, nataka mara ya saba aeleze Mwakisunga, nenda mara ya saba.
Yes. Naam. Amina.
Mara ya saba, mara ya saba, mara ya saba, muujiza ukakamilika. Namba 7 ni namba ya ukamilisho. Kuna watu mko hapa, mara ya saba ni Disemba hii. Kuna watu mko hapa mnasikia ujumbe, mara ya saba ni leo hii. Kuna vitu mlikuwa havioni, mtaanza kuviona. Wale hamna watoto mtapata watoto. Wale hamna kazi mtaanza kuona mnafanya kazi. Wale mlikuwa muone ndoa mtaanza kuona ndoa. Ninaona mara ya saba furaha inapatikana tena. Ninaona mara ya saba heshima yako inarejeshwa tena. Ninaona mara ya saba unapimwa unakutwa negative. Ninaona mara ya saba waliokuacha wanakutafuta. Ninaona mara ya saba unaitwa ofisini, unaitwa kazini. Ninaona mara ya saba unanunua kiwanja chako. Kuna kitu utaona kupitia hii madhabahu. Hii madhabahu ina Mungu. Yuko nabii kwenye maombi, yuko nabii kwenye maombi, anakuombea usiku na mchana. Kuna watu hamuoni chochote, natangaza mtaanza kuona, mtaanza kuona.
Yes.
Haleluya,
Oh, haleluya. Inua mikono yako, sema haleluya.
Hallelujah.
Sema tena haleluya. Geukia kaskazini, sema ninaona wingu zito. Sema ninaona wingu zito lililojaa utukufu wa Bwana, lakini lina dalili ya udogo. Ninaona kama wingu dogo. Geukia kushoto kwako, sema ninaziona baraka zangu. Geukia tena kushoto kwako, sema ninaona utajiri wangu. Geukia tena kushoto kwako, sema ninaona mafanikio yangu. Geukia tena kushoto kwako, sema ninaenda kumiliki. Piga kelele, sema haleluya.
yes, yes, yes.
Sema haleluya.
Haleluya.
Naomba sasa ukae. Sasa ndo nafundisha mistari miwili. Sasa sihubiri, nataka nikufundishe mistari miwili.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua maisha tulionayo sisi hayana mtafsiri
Kabisa.
zaidi ya Mungu. Hayana mtafsiri. Kwa nini? Kuna mtu maisha anayoyaishi leo sio ya kwake. Kuna watu walifanya michezo, leo anaishi machozi, maisha yake mazuri anatumia mtu mwingine.
Na kwa kuwa mtu huyu hana tafsiri, na akienda mahali akiuliza, dalili zake hazionyeshi kama ni mtu anayeweza kufanikiwa. Kilichokaa juu yake ni madeni chungu mbovu, ni maradhi, ni kukataliwa. Dunia yenyewe imekuwa chungu kwa kila namna. Yaani unakuta kutafuta kwake kazi ni kugumu, kupata pesa ni kugumu, kuingia kwenye chochote ni pagumu, na maisha yake mpaka yanakuwa magumu, dunia nzima inakuwa ngumu. Na huyu mtu hata inafika wakati anaingia kwenye madeni yasiyo na maana, nayo madeni yanaongeza ugumu mpaka anaenda huyu mtu anatoka duniani, anakufa katika mazingira magumu, kwa sababu maisha yake yalikosa mtafsiri, na yeye hakuwa na mtazamo mzuri. Haleluya. Na katika ugumu wa hayo yote mpaka analazimika kutoka duniani akiwa mgumu, na bado hapumziki. Hata akifa, hata ule mwili unakuta umeng'ang'aniwa kwenye hospitali ya serikali, unadaiwa, hawezi kupewa. Yaani unaona huyu mtu kafa kwa madeni, kafa kwa ugumu wa maisha, na mwili wenyewe unadaiwa. Anaenda mahali hata wale ndugu nao wanakwenda wanagombania mwili wenye madeni, mwili uliojaa madeni unadaiwa, kiasi kwamba hata madaktari hawawezi kujua kama kifo cha huyu kimehusiana na madeni, na wao wanadai maiti hii ilipiwe ndio itoke. Dunia tuliyopo. Na huyu mtu wakibahatika kuchukua akienda kuzika, hajapumzika. Wawangaji nao wanaenda kwenye ile kaburi wanavunjia nazi hapo, na wengine wanachinja kafara na damu wanaenda kuchinjia hapo. Yule kule ndani anageuka mzimu, anaanza kutembelea familia, anawatia ukoo mzima madeni, kwa sababu roho haikupata tafsiri. Tuko hapa kama manabii, tutoe tafsiri kwa taifa, tutoe tafsiri kwenye maisha ya wapendwa. Mungu abadilishe ukurasa wa mateso. Tusipotoa tafsiri sisi, wengine watakuwa wapambe tu. Huu ni wakati wa kuileta tafsiri hata ya nchi. Jumapili ijayo nitamalizia hili somo la mtazamo. Nitawaelekeza theolojia ya ufalme. Theolojia ya ufalme. Ufalme ulivyo. Na kuna mfalme nitawafundisha jinsi ambavyo yeye watu hawakumjua. Alafu alianza kujulikana baba yake mzazi. Baba yake hakuwa mfalme. Baba yake aliishi akawa ni jina maarufu. Alafu baba yake akawa mwanasiasa. Na katika siasa zake akaingia upande wa jeshi. Alivyoingia kwenye jeshi, baba huyu akawa na jina lake maarufu, akateuliwa kuwa balozi kutoka kwenye jeshi. Alafu alivyokuwa kwenye hiyo nafasi ya ubalozi akafanya fanya figisi, akaona yuko juu, anataka ampindue mfalme aliyopo. Akapewa kesi ya uhaini. Hakufanikiwa kumuua yule mfalme aliyekuwepo. Na hiyo ni katika taifa la Rumi. Hakupata kufa. Yule mfalme alipojua akampa kesi ya uhaini, alafu akampangia tarehe za kunyongwa. Huyu alikuwa jeshi, amekuwa balozi, alafu tayari amefanya jaribio la kumuua mfalme, ameshindwa. Alafu akapewa uhaini, akapangiwa tarehe ya mwezi mzima, mwaka mzima kunyongwa. Wakati bado anasubiri muda wake wa kunyongwa, mfalme aliyekuwa kwenye madaraka, kukatokea shida, akafa. Alipokufa,
Ndio.
Jamaa akatoka gerezani, amesovu kunyongwa, na si Mungu amemsaidia, ni mfumo tu wa kidunia, itokea kama zari. Akatoka. Alipotoka akakuta mfalme amepewa mwingine. Yeye alipofika akaenda akamuoa mlisi wa yule mfalme, mdogo wa mke wa mfalme huyu aliyetoka gerezani. Alipomuoa wakaanza maisha. Sasa yule mfalme naye akauawa na mkewe akiwa ameshampa mimba ya ujauzito. Huyu aliyekuwa na saiko hapa mara gerezani mara wapi, kumbuka sio mfalme wala chochote, wafalme wamekufa wawili. Alipokuja kufuata yeye akaoa mke wa mdogo wa mfalme, akazaa naye mtoto mmoja, na yule mtoto mmoja akapata jina la huyu baba aliyekuwa maarufu, anapita mara barozi mara jeshi. Alipokuwa amepata hiyo nafasi, mtoto huyu akazaliwa. Na wakati anazaliwa, huyu aliyekuwaga amepangiwa kunyongwa, aliyetaka kupataga nafasi hakupata nafasi. Mtoto akawa amebahatika kuzaa na yule aliyekuwa mke mdogo wa mfalme. Alipozaa naye mtoto akiwa na miaka 3, mfalme akafa, yule bwana akafa. Alipokufa huyu mwanamke huyu huyu aliyekuwaga amechukuliwa kwa mdogo wa mke wa mfalme akaolewa tena na mfalme aliyekuwepo kwa wakati huo. Nisikilize vizuri, mtaielewa vizuri sana Jumapili. Alipopata ile nafasi, mtoto huyu anaolewa, yeye anaolewa pale, huyu mtoto ni wa yule jamaa. Kwa hiyo mtoto akalelewa na baba wa kambo, mfalme wa mamlaka ya wakati huo. Mama huyu akamshawishi huyu mfalme amwandike mwanae huyu wa kambo aliyetoka naye huku kwa jamaa aliyekufa. Akamwahidi, akamjenga yule mfalme na kumshawishi. Alafu ili yeye apokee mirathi, yeye ndo awe mrithi wa mali zake zote. Yule mfalme akaandika mirathi kwa mtoto huyu wa kambo. Anamaliza kuandika, huyu dada akamtilia sumu, mfalme akafa. Kijana akapewa ufalme aliyerithishwa wa kambo akiwa na miaka 17. Anaingizwa ikulu kwenye umri ule mdogo. Akaulizwa, mshauri wako mkuu angekuwa nani? Akasema, wa kwanza awe mama yangu mzazi, wa pili awe rafiki yangu wa umri wangu niliyekuwa naye nacheza naye nyakati zote, watatu akasema namuona mtu ambaye ni mkuu wa jimbo fulani na yeye ana jina lake na yeye ndio awe mshauri wangu. Akawateua watatu. Mama akaanza kumtreat, kuipeleka nchi katika wema fulani. Mtoto kwa mapito na zile vurugu alizokuwa ameziona katika roho, akawa mbaya kuliko wafalme wote waliowahi kuwa wafalme wa taifa hili. Alianza kuua mama mtu, akachukia, akatoka kuwa mshauri. Alipotoka kwenye nafasi ya kuwa mshauri, wale wafalme washauri wengine wawili, kijana wa umri wake na yule mwingine aliyekuwa mkuu wa jimbo, wakashindana naye. Kijana akavaa roho ya ajabu, akatangaza mama yake afe kwa sababu anamshauri vibaya. Kuna watu wanazaliwa ana roho ya uchungu na maumivu, mnamwamini kumweka popote penye nafasi njema, kumbe ana roho ya uharibifu. Nataka nikuponye kwenye maisha yako. Mungu atatengeneza mfumo mwema. Mungu atatengeneza kazi njema, hata kama wamekutupa mbali, hata kama wamekuweka mbali, hata kama wamekunyima baraka zao. Ninasema Bwana wetu aishivyo, ataanzisha jambo jipya kwenye maisha yako, ataanzisha kampuni mpya kwenye maisha yako, na kazi mpya itainuka, na kwako hautahesabika uzao wa uchungu, wala uzao wa maradhi, wala uzao wa mateso. Mateso uliyoyapitia wewe imetosha kuisalimisha familia, imetosha kusalimisha jamii, imetosha kusalimisha ndugu, imetosha. Asipite mwingine tena. Wa kwenye tumbo lako asipite kwenye mateso, wa kwenye kiuno chako asipite kwenye mateso. Mateso uliyopita umelipa gharama, na Yesu mwenyewe amekulipia gharama. Nenda ukabarikiwe katika jina la Yesu. Nenda ukamiliki unabii huu wa mafanikio
Katika jina la Yesu Kristo, inua mikono, sema haleluya. Mara ya kwanza nataka useme haleluya kubwa. Mara ya pili nataka useme haleluya kubwa. Mara ya tatu sema tena haleluya. Mara ya nne sema tena haleluya. Mara ya tano nasikia vitu vinatikisika, sema haleluya. Mara ya sita nasikia mambo yanasogea, sema haleluya. Mara ya saba ruka, sema haleluya. Nataka nisikie haleluya kubwa. By power, by force, by power, by force, by power, by force. Kuna mbingu inafunguka kwa ajili yako. Sema haleluya.
Simama kwa miguu yako. Ninukulie haraka kitabu kile cha Yeremia sura ya kwanza. Somo lako ni mtazamo, mstari wa 11 na wa 12. Pokea tu neema, pokea nguvu, pokea kibali.
Yes.
Ukiwa umesimama juu, nataka ninukuu mistari michache kwa sababu ya muda.
11 na 12.
Ndio.
Tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini?
Ndio. Yeremia, unaona nini?
Nikasema, naona ufito wa mlozi.
Ehe. Naona ufito wa mlozi.
Wa mlozi.
Ndio.
Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema.
Ndipo Bwana akamwambia, unachokiona katika roho ndicho chema.
Naam, naam.
Wakati wengine wanaona vifo, wewe anza kuona kuishi miaka mingi kuliko ukoo wako wote.
Ndio. Ninapokea hiyo.
Wakati wengine wanaona umaskini, wewe anza kuona utajiri ambao majirani zako hawana.
Ndio. Amina, amina.
Unaona nini? Ehe.
Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana, anasema kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize.
Bwana akamwambia, umeona vyema, kwa maana, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nipate kulitimiza.
Amen.
Sijasikia makofi. Mungu haangalii kuachwa kwako.
Ndio.
Mungu haangalii kukataliwa kwako.
Kabisa.
Mungu haangalii umaskini kwako.
Kabisa.
Mungu haangalii magonjwa ulionayo.
Kabisa.
Mungu anaangalia nafsi yako inaona nini.
Naam.
Nafsi yako inaona nini?
Ndio.
Ndicho Mungu anachoangalia. Haleluya.
Amen.
Watu wache waone wanavyoona.
Vyovyote.
Wengine unaweza ukawatoa chini ukawainua, ukawapa kazi kwenye ofisi yako.
Yes.
Bado wakaendelea kusema vibaya. Wakasomesha watoto wao kwa mshahara wako.
Ndio.
Bado wakaona ufai.
Kabisa.
Na wengine wanaweza ukawatoa mahali pagumu ukawasogeza. Na wewe ndio ukawa connection ya kuwaunganisha na watu wenye kusonga mbele.
Kabisa. Yes.
Lakini wakati wa Mungu kufanya wewe kuwa adui yao.
Kabisa.
Mimi nilikuwa najaribu kutafakari.
Naam.
Kwenye maisha haya binadamu tuna mapito mengi. Lakini angalau ukipata watu watatu wanne wa kukusemea vizuri, wa kukujenga, wanaweza kufaa kuliko watu 50 wanaoona wakati wote udhaifu wako.
Kabisa.
Watu watano watakaokuwa na maneno mazuri juu yako wanakufaa kuliko watu 50 wanaoona madhaifu yako.
Naam. Amina, amina.
Tunahitaji mtu mmoja tu awe anasema mema kuhusu wewe.
Amen.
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 Kuna wakati unaweza ukajikuta unaumia, unawainua watu lakini wakipata faraga wanakusema. Unawajenga watu, wanafurahia soda unazowanunulia, wanafurahia si chips unazowanunulia, lakini ukitoka kwenda chooni wanakusema na chips wanakula za kwako.
Kabisa.
Nikuulize swali, hujawahi jua umaskini wa kukithiri uko wapi? Huyu aliyewaleta kwa wema, Mungu anamhesabia nini? Na hao wanaokula chips yake alafu akainuka wakasema ubaya, unafikiri nani atafanikiwa? Nauliza tena, aliyewaleta eneo akanunua soda, akanunua chipsi, jamani tutumieni mkala, alafu akainuka kwenda kukojoa, alafu mliobaki mnakula, mkaanza kusema ubaya juu yake. Mungu aliyoko mbinguni anaona yupi anafaa. Kwa nini? Kwa sababu anatenda wema, alafu watu Wanatenda uovu. Ndio maana leo tuna maskini wa kudumu ambao hata neno hili haliwafungui. Kwa nini? Kwa sababu wakati wa furaha wanatengeneza uchungu. Epuka hilo, wewe baba, wewe mama, wewe binti, wewe kijana. Epuka. Kienda eneo kwa uzuri, fanya wema, utamuona Jehova. Usiende eneo kwa uzuri ukaanza kuunda ubaya ndani ya uzuri. Na kueleza huyu ndiye Mungu. Wewe maisha yako. Na huyu unayemweleza ubaya leo, utamweleza na kesho, utamweleza na kesho. Lakini ubaya unaomwambia ni wa yule. Siku moja ataanza kuona, mbona huyu ananiambiaga tu kila tukionana ubaya wa huyu? Mbona yule hajawahi kusema ubaya wa huyu? Mbona huyu anasemaga tu ubaya wa huyu? Mbona huyu hajawahi kusema ubaya wa huyu? Unajua kitakachotokea? Huyu anaanza kukuona hufai wewe, sio yule aliyekuwa mbaya. Na maana gani? Wakati wanamhoji Yesu, nguvu ipi unatumia? Hawakuwa na nia njema. Alishasema mara kadhaa, hii si nguvu yangu, ni ya Baba ndio inayotenda kazi. Wao wanamfuata, wanamwambia mambo hayo unayafanya kwa mamlaka ipi? Si mnanielewa ninachosema? Ukitaka kupanua mfumo wa imani, tengeneza nafsi yako na kinywa chako. Huku kunasema nini? Kunaona nini? Somo langu ni mtazamo, na somo langu linasema swali lake, unaona nini? Unaona nini? Kwa sababu kama wewe unaona umaskini, mimi sitautoa. Kama wewe unaona magonjwa, mimi sitayatoa. Kwa sababu Methali 23:7 anasema nini? Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo. Sasa wewe unataka aoneje? Ndio Elia anamwambia mtumishi wake, nenda. Yeye kainama tu, hajainuka. Ameinamisha kichwa kwa sababu ana Mungu anayesema, naanza kulitoa wingu Asia, nalisogeza Karmeli na mabonde ya Mesopotamia, kote kutachafuka maji. Anakimbia anamwambia Ahabu, jibu hili lililokuja, hili ndo jibu nililokuwa nalitaka. Panda farasi haraka, anza kukimbia, mvua itakayokuja ni kubwa, isikuzuie. Anza kukimbia hiyo mvua itakayokuja, hakuna atakayeweza kuizuia. Ahabu anapanda farasi, anaanza kuikimbia mvua ambayo haijanyesha, lakini imetoa dalili za wingu. Nataka nikutamkie kama mmoja wa manabii katika bara la Afrika ya kwamba kuna mambo yanaenda kutiririka kwako. Ule umaskini itabaki kuwa historia. Kuna mambo yanaenda kushuka kwenye huduma yako. Ule umaskini itabaki kuwa historia. Kuna watu wataulizana. Ninasema anza kukimbilia baraka zako katika jina la Yesu. Ukiwa hapa sasa, ukiwa hapa, amesema Daktari Mwakisunga kwamba hapa ng'ang'ania. Inua mikono yako. Baba, hawa ndio watu wako. Tunawaongoza kwa sababu ya kweli yako. Tulibeba uadui mkubwa kwa ajili ya neno hili. Na wengine wakasema ni Freemason kwa ajili ya kweli hii. Na wengine wakasema hapana, hawatafika mbali kwa ajili ya kweli hii. Na wengine wakasema hawa hawafai, ni wachawi. Lakini kwa sababu ya kweli hii, watoto hawa ni roho ulizozileta duniani. Ninaomba neema yako iwashukie. Waliokuwa wakiishi maisha ya uchungu, fanya mabadiliko. Waliokuwa wakiishi mateso, fanya mabadiliko. Inapopenya asali hii, Mungu kainue radha isiyoonekana. Lile wingu zito, lile wingu jeusi likaanze kutembea kwenye utosi wao mpaka unyayo wa miguu. Magonjwa yasisimame tena. Ukaiunganisha ile mifupa. Wiki inayokuja zije shuhuda.
Lilipohubiriwa neno hili, kuna mtu mifupa ilijipanga, kuna mtu magonjwa yalitoroka, na wengine wakatoe vitu vibaya, hata waliokufa kwa uchungu wakafanyiwa kafara makaburini, na wenyewe wamegeuka wanaota manyoka nyoka. Ninafuta hiyo laana na hayo mateso katika jina la Yesu Kristo. Ninanawisha mikono yao ikawe na urafiki na fedha, na fedha zitahesabika kwenye hivyo vidole, wala hazitaisha, wala hazitakoma, wala hazitapungua. Ninaachilia ile neema, kile kibali kilichonitoa kwenye umaskini na mimi nakirusha kwao, kile kibali kilichonitoa kwenye ukataliwa nami nakituma kwao. Natengeneza ndimi zao zikanene utukufu wako, wasiwanene wema, wanaowatendea mema wasiwafanye kwa ubaya, wawafanye kwa wema, watangaze kwa uzuri, vinywa vyao viwe na koma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatifua vilivyokuwa vimefichika. Isaya 45:3, zile hali hazina za gizani zikatifuliwe kwa ajili ya mama huyu, zikatifuliwe kwa ajili ya kijana yule, zikatifuliwe kwa ajili ya baba yule. Hata huyu anayepambana kila siku anakimbia kwenye ajira, kila siku anakimbia kwenye majukumu, ninaachilia utajiri wake, utajiri wake, utajiri wake ulindwe na malaika wa mbinguni, afya yake ilindwe na malaika wa mbinguni katika jina la.
Naomba asali haraka sana. Naomba asali neno. Waje na fedha wasije na maneno. Waje na fedha wasije na maneno. Waje na fedha wasije na maneno. Watu wakukimbilie kwenye jukumu lako. Chochote unachokianzisha kikatamkike kwa makundi, kikatamkike kwa ukubwa wake. Waje na fedha wasije na maneno. Waje na fedha wasije na maneno. Watu wakakukimbilia. Mikono hii naitia radha na kinywa chako nakitia radha. Fedha zitakuja, zitakaa. Waliokudharau kuanzia sasa hawatakuheshimu tu kwa lazima, maana hawatakuheshimu wewe, wataheshimu kibali na mafanikio uliyoyabeba katika jina la Yesu. Unapolamba hiyo asali, unanena mambo unayoyataka chini ya jua, Mungu ayataka.